Fainali mmejipanga?
Fainali tumejipanga, na moja kati ya fainali itakuwa ni ile fainali ya kisasi. Of course Azam wamesajili vizuri, lakini so far mechi ya Yanga na Azam inakuwa ni mechi dume kweli kweli. Kwa hiyo tutegemee Jumapili itakuwa ni mchezo ambao ni mzuri zaidi. Yule ambaye naamini Yanga tunaenda kufanya vizuri, lakini tusitegemee ushindi mwepesi. Azam leo tumewaangalia, sijaangalia kwa muda mrefu, lakini tumeangalia kwa namna ambavyo usajili wao na namna ambavyo wamecheza na Coast, unaona kweli ile fainali inaenda kuwa dume kweli kweli.
Okay, kwa mmejipanga vizuri kuelekea fainali.
Sisi tumejipanga vizuri mzee. Tumesajili, umeona kipindi cha kwanza mwalimu alivyocheza katikati Aucho na Duke Abuya, lakini umeona baadaye Mudathiri amekuja kutoa somo kwa Debora na wenzie kwamba namna ya kucheza midfield, kwanza unaweka mali vizuri, unaiweka chini, tunakwenda mbele.
Duke Abuya.
Kwa hiyo leo tulikuwa tunatoa somo. Mechi ambayo itakuja ya Simba na Yanga kwenye ligi ndo tutaonyeshana makala, lakini tumejipanga vizuri. Na nikwambie ndugu yangu, kuna yule lopolopo alisema akifungwa mke anampeleka kwa nani? Kwa Ally Kamwe, unamjua Mwijaku. Tumwambie Mwijaku kesho wana Yanga hatuna jambo dogo.
Mnaamkia kwake.
Tunampata ofisini kwake atupe mke wetu. Hii Yanga utakiwi kulopoka.
Kwani yule kwa itakuwa ni mke wa nani sasa? Mke wa Ally Kamwe wa Yanga.
Yule mke wa Kamwe, Kamwe ndo atachagua matumizi. Aidha awape mashabiki au awe mke wa pili, kwa sababu Kamwe anaenda kuoa mke mwingine. Kwa hiyo atakuwa mke wa pili. Ila nataka tuonyeshe kwamba hutakiwi kulopoka kwa Yanga hii. Na sisi tuliwaambia tumesajili kwa malengo mazuri na timu yetu ni ile, haihitaji kujieleza sana. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa mchezo wa leo tumefunga mdomo. Yaani hawa ndugu zetu tumewafunga mdomo kuwaonyesha kwamba sisi tumeenda kusajili.
Mbona mwana Simba anashangilia hapo nyuma?
Umesikia? Huyu kashangilia, lakini ukimfuata ni kolo, kwa sababu huwezi ukafungwa umetoka unashangilia kitu gani?
Wanasema kiwango chao kimeboreka. Yaani mliwafunga 5 2 sasa hivi 1.
Wamepata mganga mzuri. Wamepata mganga mzuri, wamepunguza idadi ya magoli. Na ubaya sio ubwela, ubaya ni ubwege. Yaani sasa hivi ubaya ni ubwege.
Sio ubaya ubwela.
Ubwela maana yake nini? Ubaya ubwege ndio muonekana pale. Unatupakia marasta nini? Kaime kafungue nani kule? Nenda Jamaika. Nenda Jamaika kafungue bendi yako pale. Watu wote wana rasta, unaingiza huyu ana rasta, huyu ana rasta, mwisho siku mambo gani? Babu, nitajie kiungo bora duniani kwa sasa mwenye rasta ni nani? Zidane alikuwa na rasta.
Hapana.
Nani Rodinho nani?
Piro.
Piro alikuwa na rasta.
Hamna.
Wakina hamna kiungo mwenye rasta ndugu yangu. Ni nzima. Lo we. Mayele sana rasta zile. Zile sio rasta. Unajua maana ya rasta? Zinakuwa zinaning'inika huku. Zile zilikuwa ni nani? Urembo urembo fulani hivi ya muonekano. Ha? Haziwezi kuning'inia. Ndugu yangu, leo wana Yanga tuna furaha, ni Jumapili. Na furaha hii inaendelea. Yaani leo ni Alhamis lakini furaha hii inaelekea mpaka Jumapili. So far tuwashukuru wachezaji wetu na viongozi kwa namna walivyofanya.
Poa, hamtopoa.
Mechi bado haijaisha. Tunaendelea siku ya Jumapili. Tukutane Jumapili ndugu yangu.
Sasa unamtaka mke wa nani?
Mwijaku alisema hivi.
Imekuwaje? Yes, Mwaija Ally Kamwe.
Sasa Ally Kamwe sisi msemaji wetu.
Kwa mashabiki mnamtaka?
Sisi ndo nani hivi, nani wale wapambe? Hivi unaweza kwenda kumchukua mke bila wapambe?
Aha.
Kwa hiyo sisi ni wapambe wa Ally Kamwe.
Wa Ally Kamwe.
Tunataka tukamchukue mke wetu.
Kwa kesho saa ngapi?
Kesho saa ngapi tunakumchukua mke wetu jamani? Kwa Mwijaku. Sasa oya, natangaza tunaenda kumchukua mke wetu kwa Mwijaku.
Taarifa kwa umma, makubaliano ya pande zote mbili. Mwalimu Mfalo Delis sijui kazi ya, alafu tunamwambia Mwijaku goli la mzee moja tu, mzee apigagi mbili, awe na adabu. Ally Kamwe hajasomea uandishi wa habari Vingunguti, Ally Kamwe kasomea uandishi wa habari Urusi. Alafu kwa Yanga hii, kwa Yanga hii, kwa Yanga hii wewe unamweka mke.
Usiweke mke.
Na neno la mwisho la kumalizia, ubaya ubwege.
Kweli ambayo sasa jambo lingine ambalo nataka niwaambie kokote duniani, madunduka. Na hii sio sisi. CAF angejisikia aibu. FIFA angejisikia aibu. Na shirikisho la mpira TFF angejisikia aibu. CAF wanaamini Yanga anacheza CAF Champions League msimu huu, anaenda kuwa bingwa kabingwa barani Afrika. Tuende kafungwa na timu inashiriki ruza.
Yaani timu nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika ikafungwa na timu nafasi ya 7. Yaani FIFA wametuposti msimu uliopita, msimu huu wiki 3 zilizopita. Tumecheza na Hasburg, wametuposti Yanga. Yanga imecheza na Hasburg katika peji yake ya FIFA. FIFA wanatuangalia tufungwe na timu ya Sanda FC. Sisi ndogo wangu nakwambia, timu ambayo tumeifunga duniani kuliko timu yoyote na tumeifunga mara nyingi ni Sanda FC. Anaebisha aje mbele?
Sanda FC ndio timu gani?
Si ndio makolo hao? Timu sikia brother, timu umesikia, timu yuko Mohamed ambao ndio anaongoza wakubwa.
Ndio Sanda FC.
Dada yake kajipa Fatuma Dewji, kajipa timu yanake. Yaani timu ya familia. Sisi Yanga Africa, timu ya taasisi, tufungwe na timu ya familia sisi. Yaani watu wawili watufunge sisi milioni 60. Inaingia akilini. Yaani watu wawili akoseshe furaha watu milioni 60.
Kwa hiyo kwa ushindi wa leo wa 1-0 uliutegemea au mlitegemea magoli zaidi?
Mimi nakwambia hivi, ni muda mwafaka Madunduka au Makolo, ni muda mwafaka kwa sasa waende kutoa sadaka ya shukrani, aende pale kwa nani? Aende kwa Mwamposa, kwa sababu sisi tumepiga bao 3, refari kaeka 2 mfukoni.
Kwa nini wanasema Elsasi amewabeba?
Sasa umesikia? Umerudia tena. Wewe usimuona Stefan Aziki kachezwa alafu ni clear penalty, si ndio? Katiwa goli 2 ambao ni goli clear. Oscar si mkubwa. Angalia zile goli. Zote ni clear goli. Refa kaeka mfukoni. Mwaka jana kafungwa goli 2.
Katika ngao ya jamii.
Ngao jamii kapewa goli 2, 3 Mwalogo kaeka mfukoni. Kaeka wapi?
Mfukoni.
Ndio akapeleka penalty akashangilia. Mwaka huu hawachukui kikombe chochote. Kikombe chochote. Ile ndio mkwalo ule.
Unaenda kukutana fainali na Azam FC. Azam unawapokeaje fainali?
Nakwambia hivi, tumepiga mke mkubwa, ni zamu ya mke mdogo Jumapili Benjamin Mkapa.
Sawa.
Alichopigwa mke mkubwa hatapigwa mke mdogo Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Sio umeelewa? Kama mwaka jana nimempiga bao 7 na huu nimempiga bao 1.
Sogea kwanza hapa.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Sogea hapa, sogea hapa.
Haya manunguniko kwa yanaenda kwa Mo au kwa
Sawa. Toa manunguniko yako.
Mwandishi wa habari, hichi kilichotokea uwanjani kila mtu kakiona.
Mangungu?
Sawa.
Kila mtu kakiona.
Kwamba nini? Shida nini?
Referee
Kwamba refa amewabeba Yanga.
amewabeba Yanga 80% yote kaibeba Yanga kwa sababu
Yanga leo ameshinda kwa sababu ya risasi.
Of course yes, kwa sababu penalty clear kabisa za wazi zimeonekana.
Ndio.
Mwambie akutajie.
Penalty ya nani aliangushwa?
Hakutajia nini? Au hujamuona pale?
Sikiza, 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 sikiza. Sikiza kwa sikiza.
Wewe ulikuwa hapo usionge una mwandishi wa habari nisikilize kwa makini.
Kama umetoka nyumbani sema.
Huu ni mchezo wa nusu finali. Huyu mimi mtani wangu. Lakini mpira uchezi chumbani. Hadharani. Refa kwa kusema kweli sisi yale matokeo yake hatukuyapenda kwa sababu penalti za wazi, clear penalty. Unaua kabisa wewe, unatunyonga sisi kwa sababu sisi tunatengeneza timu.
Sasa tumuelewe nani? Yanga wao wanasema kwamba
Sikiza, sikiza basi, sikiza basi, sikiza basi, sikiza basi.
Wewe umeshafanya interview?
Sogea hivi mwalimu.
Be. Au nitumie mkanda wangu hapa. Sikiliza, sikiliza, sikiliza mwanangu. Mimi simuui, namwambia ukweli. Wachezaji wa Yanga wamepewa kadi za njano hizi.
4.
Au mkuangalia nyewe?
Tumeangalia.
Faulo ambazo tough game refari Elisasi kwa mapenzi yake ili kupunguza nguvu za Yanga akawapa kadi za njano. Dickson Job pale Mkwaru kampiga teke la shingo hapa la kifuani. Elisasi hajaweka hata filimbi hata hii.
Hata moja.
Kwa sababu mashabiki wa Yanga washafahamu ukweli wa wachezaji wao. Wanasema tu watarukaruka tu lakini watafungwa. Unaelewa? Kuwa timu ambayo imependelewa. Refari ametengeneza faulo za mchongo, kadi za njano za mchongo kwa ajili ya klabu ya Yanga mpaka anasogeza kwa ajili ya Simba kwa beba Simba. Msimu wa mwaka jana walipigwa bao 2 walibebwa, mwaka huu wamepigwa bao 3. Refari hawezi kukataga goli zote. Moja kakubali. Unanielewa? Na angekataa maana yake angefungiwa kuanzia leo yeye na kizazi chake chote. Haiwezekani Yanga unadhulumu mara tatu mfululizo kufunga goli. Leo VAR haijatumika kwa sababu timu ambayo imefaidika na VAR katika nchi hii ni Simba. Au ujue?
Simba alicheza hapa na wale Orlando Pirates.
Uhakika.
Walicheza na RS Berkane, ushasahau? Simba anatia goli, RS Berkane anatia goli. Refari anaambiwa nenda kuna VAR na kataa. Wakatia goli la pili. Wale wachezaji wakataka kumpiga refari, ushasahau wewe?
Nakumbuka.
Wakapigwa faini milioni 254, ushasahau? Mechi na Orlando hapa nani huyu mchezaji Morrison Kapombe anachukua Morrison anachukua kwanza pia tunza penalty, ndio? Wale ambao Orlando wanamwambia refari twende kwenye VAR, unanielewa? Unanielewa? Mimi naweka sawa. Unaweka sawa kwa timu ambayo inayobebwa katika nchi hii ni Simba. Leo hawajawekwa VAR kwa sababu wangeka VAR leo kwa ni bao 5.
Sio kweli, uongo.
Wane kwa ajili ya Simba kwa saidia.
Uhakika. Uhakika. Uhakika.
Yanga hajadhulumiwa na Mamelodi.
Ticha uhakika.
Amezulumiwa. Hebu tumsikize, ndio.
Waandishi wa habari. Ball position first half. Ball position 62 kwa Simba.
Sawa. Sawa kwa Simba. Sawa, ehe.
Mpira unachezwa hadharani.
Sawa.
Na nikisema unachezwa hadharani wote mmeona.
Sawa.
Yaweze kufungwa ndo moja ya matokeo ya mchezo.
Shoot on target umepiga ngapi?
Kwa hiyo leo katika nafasi ambayo unamlaumu SSC mngeondoka na ushindi wa penalti.
On target ngapi? Shoot on target umepiga ngapi?
Of course kocha na
Mwandishi mwa mnang'ana na alcohol.
Refa.
referee kawabeba Yanga penati za wazi mbili.
Mnang'ana na alcohol. Wewe bwana zikiutaji.
Sijui umeelewa?
Umesikia mwanangu?
Mimi naweza nikasema, subiri, naweza nikasema kitu kimoja.
Ngoja nimseme.
Matokeo ya mpira yana matokeo matatu.
Ndio.
Au sio bwana?
Draw, kushinda na kufungwa.
Kushinda, kufungwa na sare. Mimi nimefungwa.
Lakini so kwa halali bila so halali.
Kwa haraka. Relax.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Bwana.